Kama zifuatazo. Kwa mfano, halo, nilikutana na hiyo ngumu, Bwana majeshi asema wewe ni hivi na hivi na hivi, haleluya. Nikasema wow, kwenye hii nchi mimi ni mtu. Nilikuwa sijui. Nikaondoka. Nikatafuta picha, nikaenda kwanza kupiga. Unaanziaga kwanza kwenye picha. Watu wanatakiwa wasiuone umaskini wako kwenye picha. Nikahakikisha picha hazionyeshi umaskini. Piga picha za gharama. Weka KK fujo. Nenda Facebook lipia matangazo yote. Kila baada mnaniona tu mimi, yaani mnaniona mimi tu. Prophet so and so, big in town. Yuko mjini. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, je, huu ndio ule wakati wa sisi kurejesha ufalme? Wakati bado. Kaa chini, tulia. Haina mashaka. Unaona kwenye ufunuo unaokuja kinabii, kwa sababu unataka ukufanye leo uliposikia unabii ndio umekuwa. Si kweli. Ukiambiwa ninaona utapata mwana, ujue kuna kupata mimba na kuna miezi 9 ya kuilea kabla mtoto hajafanyaje? Hajazaliwa. Hauwezi ukaanza hapo hapo kununua diaper. Mnaita Pampers. Wewe huko dukani ununua Pampers, unabii wa leo wa mtoto. Bwana asifiwe. So zinakuja hizi nabii, unakuwa Mariamu, unayaweka wapi? Hatuna mkurupuko, tunaweka. Unajua kwa nini mengine yanaishiaga huko huko? Kwa sababu hayana msisitizo wa roho, yataishia huko yetu. Tutasahau. Yale ambayo ni ya Mungu utaona yanakusukuma kufunga. Ushe kutabiriwa, unamaliza unaenda unaacha kula. Alafu nyingine unatabiriwa unaenda unakula unakula mpaka unakula. Unapewa unabii, unasukumwa msukumo, unaona hapa siku 3 kavu. Unahatamia yale mayai yaweze kutotoleka vizuri. Alafu unabii mwingine. Vitu vyote hivi vipo kwa sababu gani? Mungu ameviruhusu kwetu ili kutupa wepesi wa kazi hii tunayoifanya na utumishi tulionao na maisha tulionao. Tupate wepesi wa kwenda. Ndio maana vimeachiliwa kwetu. Tunapata ufunuo kupewa wepesi wa kuondoka. Jamani, mwenye ufunuo kapewa spidi. Mwenye ufunuo ana ruhusa. Ambaye hana ufunuo anapapasa. Aliyeona ufunuo ameupata, huyo kaenda. Kwenye mambo mengi mwingine anaka ufunuo wako kamoja tu, wako basi katoboa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote anayekuja kutusimamia mbele yetu na kututabiria, tunasikia, tunaweka moyoni. La kupeleka kwenye maombi, unapata mguso wa ndani kupeleka kwenye nini? Kwenye maombi. Na mengine Mungu anawainua watu kuja kuyasema kwenye maisha yako kwa sababu tayari wewe unayajua. Kwa hiyo wanakuja tu kuconfirm. Kuconfirm ni nini? Kumechisha, kuthibitisha kile ambacho tayari Mungu amesema. Hawaongei, una roho wa Mungu, hakuna mtu ataleta kitu kipya. Atakwambia kitu unasema hicho nakijua. Nashukuru kwa kuwa Mungu amefanyaje? Amelithibitisha neno lake. Unashukuru Mungu, naendelea mbele kwa sababu wote tuna roho yule. Kwa hiyo roho